Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika somo letu lenye anwani inayosema hifdhu sihati lmawjuda wa raddu sihati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kurejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametupa sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, somo letu la leo tutaendelea kutazama asbabu qurhatil maida, kwa maana sababu za vidonda vya tumbo. We mzee, miongoni mwa sababu fasilatu dammi, mashekhe zetu walituambia ni wale watu wenye grupu hii ya damu, kwa maana grupu ya damu inayoitwa O. Hawa wanapatwa sana na vidonda vya tumbo. Unanielewa we mzee? Kwa nini? Wakasema haithu yusabu al-ashkhasu alladhina fasilatu dammihim O bilqurhati al-adhamiyya binisbati tuadilu thalathata adhafi nisbati al-isabati lada al-ashkhas dhawi fasaili dammi al-ukhra. Na wakatuambia mashekh zetu wale watu ambao wana grupu la O, kiasi ambacho hawa watu huwa wanasibiwa sana na vidonda vya tumbo, watu ambao damu zao grupu zao ni O, bilqurhati alhadhamia, husibiwa sana na vidonda vya tumbo. Hii inakuwa binisbati taaduli thalathata adhaafin, ikiwa ni kwa asilimia inayozidi takriban mara tatu zaidi nisbati lisabat lada alashkhas, kwa wale ambao wanaweza kusibiwa lakini wakiwa ni watu dhawi fasaili dami lukhra, wenye grupu jingine lisilokuwa O. Yani watu wa grupu O wanapatwa zaidi na vidonda vya tumbo kuliko wale wa magrupu mengine O plus na kuendelea. Hawa wanakuwa na usalama mkubwa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Nitakuja kuwekeeni hapa kwa nini watu wa O Wanakuwa sana hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika miongoni mwa sababu za watu kusibiwa na maradhi ya vidonda vya tumbo, at-ta'arrudu lidhughuti nafsiya wal asabiyya. Walisema mashekh zetu ni watu kuwa na msongo wa mawazo sana. Yaani mtu akiwa na msongo wa mawazo kupindukia, hii inaweza ikapelekea mtu akapata vidonda vya tumbo, kwa sababu ukiwa na mawazo au msongo wa mawazo kupindukia, kula huwezi kula, yaani njaa usikii, kula hauli, nyongo inatemea katika tumbo ambalo ni farigha, halina kitu. Kwa hiyo inaunguza katika judranul maida, zile kuta za tumbo la chakula, hatimaye unaanza kupata majeraha au vidonda vya tumbo. Kwa hiyo mashekh zetu akatuambia miongoni mwa sababu at-ta'arrudu lidhuhuti nafsiyati wal asabiyya ni watu kuwa na tatizo la msongo wa mawazo, mgandamizo wa mawazo katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wal ittirabati nafsiyati, lakini kadhalika na mtu kuathirika kisaikolojia pia inaweza kukuletea msongo wa mawazo. Wal ijhadi alaqili, lakini kadhalika na kuwa na stress nyingi, stress zimekutawala kwa kila aina, wewe mzee unapata vidonda vya tumbo. Tunakwenda sawa? Kwa nini? Mashekhe zetu akatuambia falqalaqu nafsiyu walhuznu almustamiru au nadamu daimu ala faqdi azizin au malin min asbabi lisabati bilqurha. Wakasema mashekhe zetu, mtu mwenye qalaqi nafsi, wasiwasi mwingi wa nafsi, au kadhalika au alhuznu, au mtu akawa na huzuni sana, tena huzuni yenyewe almustamiru, yenye kuendelea kwa muda mrefu, au nadamu daimu, au akawa mtu huyo ana majuto kwa muda mrefu sana, anajutia sana, tena ala faqdin azizin, kwa ajili ya kumkosa kipenzi chake, labda amefiwa au ameondokewa au amedhulumiwa. Sasa kwa kukosa kitu chake ikawa anahuzunika sana mara kwa mara katika hali namna hiyo, au malin, au mali ikawa imemuondoka, alikuwa na pesa, pesa zikakimbia. Kwa hiyo kila mahala ukimwona amekaa, yeye anafikiria zile pesa zake ambazo kwa sasa hazipo. Min asbabil isabati bilqurha, hiyo ni miongoni mwa sababu za wewe kupata vidonda vya tumbo mzee. Tunakwenda sawa? Tunaenda vizuri hapo? Kwa hiyo ukiona kwa maana unakuwa na mawazo mengi, tafuta namna ya kuweza kupunguza mawazo, kwa sababu mwisho wa siku ni kuleta athari katika mwili wako. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo hizi ni min asbab, miongoni mwa sababu za mtu kupata vidonda vya tumbo. Lakini kadhalika mashekh zetu akatuambia miongoni mwa sababu alifratu fi taati almashrubati alkuhuliya walkhumuri watadkhin. Wakasema ni mtu kuwa anakunywa mapombe kupita kiasi, anakunywa sana, basi huyo mtu bila shaka atapatwa na vidonda vya tumbo. Lakini kadhalika walkhumur, ziwe pombe kali au hizo zinazoitwa za kistaarabu, zote madonda ya tumbo lazima wewe upate tu. Lakini watadkhini, na hata wavuta sigara na upuliza puliza masigara yale, mwisho wa siku ni kuja kupata vidonda vya tumbo. Sasa ni kuachana na haya mambo ili kuweza kunusurika eh? Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema msije mkajiingiza wenyewe kwa mikono yenu katika mahala ambapo atawaangamiza. Maanake msijiangamize wenyewe. Kwa hiyo ukinywa mapombe unajiangamiza wewe, ukivuta masigara unajiangamiza wewe. Achana na haya mambo bana, ili usije ukapata vidonda vya tumbo. Tunakwenda sawa? Hizi ni katika asbabi ambazo mashekh zetu walituambia, yani mtu anayekunywa mapombe sana, yawe makali au awe yanaitwa mapombe ya kistaarabu, pombe ni pombe tu. Watadkhini, na hata kuvuta masigara hayo yana uwezo wa kusababisha mtu kupata vidonda vya tumbo. Lakini kadhalika akatuambia miongoni mwa sababu alifratu fi tanawuli almawadi tahij jidara almaida, ni wewe kula vyakula Vyakula ambavyo bila shaka vina uwezo wa kwenda kuchubua katika sehemu ya kuta za tumbo katika hali ya aina moja au nyingine. Wa khasata al-aghshiyata al-mubitina, lakini hasa hasa vinaweza kwenda kuleta athari katika tumbo la chakula kwa ndani, utandu wa ndani katika sehemu ya tumbo la chakula. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Wa minha, na miongoni mwa hivyo vyakula almawaddu sulbatin, au mtu akawa anakula vyakula vigumu sana. Kwa mfano kuna watu, mtu anakula samaki mathalan, alafu anatafuna miba ile ya samaki haijatafunika vizuri, anafanyaje? Anameza. Maana yake sasa tumbo la chakula litapata shida, kwa sababu ni vitu khashin, vigumu. Tunakwenda vizuri, vinaweza kuleta athari katika sehemu ya tumbo la chakula. Tunakwenda sawa sawa. Na kuna wengine wanakula kuku, alafu ile mifupa, yani haachi hata mfupa mzee, yote anatafuna. Hii ni hatari, inaweza ikaenda ikaleta athari katika sehemu ya zile aghshiyatul mubitina, sawa, katika ule utandu katika sehemu ya tumbo la chakula. We mzee, nakuonaga unakula sana miguu ya kuku we, sawa. Tena sumbatul hadmi, yani chakula ambacho bila shaka inakuwa kigumu katika umeng'enyaji wake. Hii inaweza kusababisha ukapata vidonda vya tumbo. Lakini kadhalika almawadul harifati zaida, lakini kadhalika mtu kula chakula kikali sana, mapilipili makali sana, hii inaweza ikakusababisha ukapata vidonda vya tumbo. Mathalu ashata, na mfano wa mtu kula chakula chenye chumvi kali mno. Kuna watu wanakula vyakula vina chumvi nyingi nyingi kweli kweli, mpaka ukipewa wewe huwezi kula. Hii ni hatari, inaweza kusababishia kupata vidonda vya tumbo eh? Kwa hiyo lazima tuwe makini na vile vyakula ambavyo tunavyokula. Walmawaddu ukhra, na baadhi ya vyakula vingine almuhaija, ambavyo vina uwezo wa kwenda kuleta athari katika sehemu ya tumbo la chakula. Kitu kingine, shurbu shai au alqahwati ala maidatin farigha, ni kunywa chai au kahawa wakati hujala kitu. Ndio maana huwa tuna vitu vinaitwa vitafunio. Tunakwenda sawa? Yani vitafunio manake maandazi, vitumbua, chapati na vitu vingine. Sawa? Manake unakula huku unafanyaje? Unakunywa, ndio maana yake. Lakini ukasema naomba kikombe cha chai hivyo hivyo tu, sitaki chochote, kikombe cha, alafu hujala kitu, hii sio nzuri sana, kwa sababu inaweza ikasababisha vidonda vya tumbo. Tunakwenda sawa? Awil qahwa, au kahawa, ala maidatin farigha, wakati tumboni hakuna kitu, ni hatari, unaweza ukapata vidonda vya tumbo. Sawa? Kitu kingine, tanawulul at'imati sakhinati jiddan, ni wewe kula vyakula vya moto sana. Chakula kina moto kweli kweli, we unarongomeza tu katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari, sawa, inaweza kwenda kuleta vidonda vya tumbo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa sawa? Lakini kadhalika shurbul miyahi alghazia, kunywa maji yenye asili ya gesi, masoda soda hayo yana gesi kali, nyewe mnakunywa tu wakati tumboni hamna kitu, ni hatari sana, yanaweza kuleta madhara na hivyo yakasababisha vidonda vya tumbo. Tunakwenda sawa? Lakini wa baadhi al-aqrasi al-fawara, lakini kadhalika na baadhi ya mavidonge makali makali yale. Watu wanakunywa mavidonge, ni hatari sana, lakini haya yanakwenda kuleta athari katika sehemu ya kuta za tumbo la chakula, ambao tunasema hivi vidonge vikiwa fawara tuudhi jidara almaida, vinaweza kwenda kuleta athari au infection katika kuta za tumbo la chakula katika hali ya namna hiyo. Ndio tunasema fulani ana vidonda vya tumbo katika mazingira kama haya. Lakini sababu nyingine, tanawulu thaumi ala maidatin farigha, ni wewe kula kitunguu thaumu wakati tumboni hamna kitu. Kitunguu thaumu ni kikali ujue. Sasa unapokula kitunguu thaumu kina asidi. Sasa ile asidi kwa kuwa tumboni hakuna kitu, inakwenda kuleta athari, inaunguza katika judrani almaida, kuta za tumbo la chakula. Kwa hali ya namna hii lazima utajikuta sasa unaingia katika athari na mashakili ya wewe kupata vidonda vya tumbo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri?
Naam.
Kwa hiyo baada ya kuwa tayari tumejua sababu ambazo zinazoweza kusababisha mtu akapata vidonda vya tumbo, maana ya kuzisema sababu hizi ni wewe kuchukua tahadhari Kama haya ulikuwa unayafanya, anza kupunguza au kuyaacha kabisa ikiwezekana, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kunusurika na mashakili kama haya. Tunakwenda sawa? Allah anasema falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa awe na tabia ya kuchunguza chakula chake anachokula, anaweka nini kilicho na faida au ananusurika na nini kilicho na hasara, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo darasa letu litakalokuja tutakuja kuangalia al-a'rad, viashiria sasa vya mtu mwenye vidonda vya tumbo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika nasi pia tuna dawa zetu mujarrab kabisa, dawa za kutibu madonda ya tumbo zinazoitwa Almaida. Hizo ni mujarrab, ni mjumuiko wa dawa 14 ambazo ni mujarrab kwa kutibia vidonda vya tumbo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Allah atujalie kila la kheri sisi pamoja nanyi nyote biidhnillahi alkarim. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Na mwisho kabisa niseme kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa At-Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa, kilichoandikwa na mwanachuoni Majda Muhammadu Shahawa, kikahakikiwa na Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi. Huyu bwana yeye ni khabirul a'shab, kwa maana ni mtaalamu anayeshughulika katika maabara maalum kabisa akichunguza mimea ambayo yenye huleta natija na faida katika afya na maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo wale wazee wa PDF, kitafute kitabu katika PDF zenu huko utakipata, lakini kwa wale ambao wanakihitaji chenyewe kama chenyewe, nenda madukani vinapatikana, ingawa kwa tabu tabu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darasa la kujua sasa viashiria vya mtu mwenye vidonda vya tumbo, kwa sababu inawezekana unavyo vidonda vya tumbo lakini hujui zile alama zake ni nini. Inawezekana baada ya darasa hilo ukijichunguza utabaini na utachukua hatua za haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.